Naitwa Dr. Respicious Boniface, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa, Upasuaji wa Ubongo na Mishipa ya Fahamu MOI. Tuko hapa kwenye hoteli ya Protea Courtyard leo, ambayo ni siku ya kwanza ya ufunguzi wa mafunzo ya kimataifa ambayo yameandaliwa kwa pamoja kwa ushirikiano wa taasisi yetu ya MOI na Chuo Kikuu cha Weill Cornell kule New York, Marekani. Ni mafunzo ya siku 5 ambayo itajumuisha mafunzo ya lectures na nadharia na vitendo. Kwa hiyo leo tuko hapa, ambayo itakuwa ni leo na kesho kwa ajili ya lectures. Alafu baadaye siku 3 nyingine itakuwa Muhimbili na MOI hospitali kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ambayo itakuwa itajumuisha upasuaji na mafunzo. Tunategemea wagonjwa 9 mpaka 15 wafanyiwe upasuaji. Kitu kikubwa ambacho kitatokea katika mafunzo haya ambayo yamekuwa yakitokea kila mwaka, haya ni kama ya 9. Kitu kikubwa tunachokitegemea kwenye mafunzo hasa ni matumizi ya mashine ambazo wamekuja nazo ambazo zitakuwa ni za taasisi yetu. Kuna mashine moja inaitwa Neuro Navigator. Wamekuwa wakija nayo afu wanaondoka nayo, lakini sasa hivi hii itabaki hapa kwetu. Kazi yake kubwa hii ni kuongeza umakini au kwa Kiingereza precision ya upasuaji, na inapunguza muda wa upasuaji. Nitasema kitu kimoja, upasuaji inatumika kwenye upasuaji wa uti wa mgongo. Kawaida tunavyofanya sisi ni masaa 3, 4, wakati mwingine mpaka 5, lakini kwa kutumia hii mashine, kwa sababu inakuelekeza unapokwenda, kwa hiyo muda utakuwa ni kati ya saa 1 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa spidi ya upasuaji itakuwa na wagonjwa wengi watakuwa na uwezo wa kufanyiwa kwa siku. Mashine nyingine waliokuja nayo ambayo na yenyewe tutaitumia zaidi kwenye mafunzo tutakapokwenda kule MOI inaitwa Neuro Monitor. Hii inatumika zaidi kwenye ule upasuaji wa ambao ni complex wa migongo zaidi na ubongo. Nitasema kitu kimoja, upasuaji complex ni ile ule upasuaji kwa mfano wa kunyoosha vibiongo. Wote tunajua vibiongo mgongo ndio umepinda sana. Kwa hiyo inabidi inyooshwe ile mifupa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana usije ukaharibu ile mishipa ya fahamu inayotoka kwenye uti wa mgongo. Sasa ndio kazi ya hii mashine. Tumekuwa tukifanya, lakini tumekuwa tukifanya kwa kuweza kukodi mashine kutoka nje au wakija wanakuja nayo. Lakini sasa hivi tutakuwa nayo, maana yake wagonjwa watakuwa wanafanyiwa kila, tutakuwa na uwezo wa kufanya kila wakati sasa, kwa sababu tunayo mashine ambayo itakuwa inatuhakikishia hizi operations zinatoka salama bila kuharibu uti wa mgongo. Kitu kingine tulishaanza kufanya ya operation za kutibu kifafa kwa upasuaji. Tulianza kisa ndio tunataka tuianze vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho wamekuja na watu wao ambao wataanzisha hiyo setup ya hivi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo tunavitegemea kwenye kozi hii. Kwa hiyo ni mafunzo kama tunavyosema. Swala kubwa ni kuhakikisha tunafikia ile stage operation zote zinafanyika za ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu zinafanyika hapa MOI kwa level ya standard ya Ulaya na Marekani wanakotoka.
Naanza. Kwa jina naitwa Hamis Shabani. Daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu, taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Kwa hapa tupo kwenye mkutano wetu wa kimataifa, ni mkutano wa 9 ambao unajumuisha wataalamu kutoka nchi mbalimbali duniani, wakiwepo washiriki wetu wakubwa kabisa wa maprofesa kutoka kitengo cha upasuaji magonjwa ya ubongo, mishipa ya fahamu, Weill Cornell, New York, Marekani. Na tuko hapa kwa muda wa wiki nzima. Siku mbili tutakuwa hapa kwenye hii hoteli ya Protea, alafu siku tatu tutarudi MOI kwenda kufanya upasuaji na kufundishana mbinu mbalimbali kwa vitendo. Vile vile tutatibu wagonjwa takriban watakaofikia 18 wenye magonjwa ya uti wa mgongo, mishipa ya fahamu na matatizo ya ubongo. Katika kozi hii tumealika wataalamu mbalimbali wanaohusika na upasuaji wa magonjwa ya mishipa ya fahamu kutoka nchi mbalimbali ambao watakuja hapa kupata mafunzo, kwa sababu ni mafunzo ya kisasa kabisa. Tumeletewa vifaa vya kisasa ambavyo tutavitumia katika hii kozi, na vile vile tuna wanafunzi waliotoka College of Surgeons East, Central and Southern Africa, nchi 14 tunazoshirikiana Afrika Mashariki na Kati na Kusini katika kufundishana mambo ya upasuaji Nao pia wamejumuika na sisi, na vile vile tumepata wanafunzi kutoka Afrika ya Magharibi, College of West Africa, ambao pia wamekuja hapa, na vile vile hatujawasahau wenzetu hospitali zote za rufaa kuanzia Bugando, KCMC, Dodoma, Mbeya, wameleta wataalamu hapa. Kwa hiyo hii kozi ni muhimu sana, na sisi tunashukuru sana kwamba tumeweza kupata hii kozi hapa Tanzania. Kitengo chetu cha upasuaji wa matatizo ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, tunapokea wagonjwa wengi sana wa majeruhi. Wao wagonjwa wa majeruhi wanachukua takriban robo tatu ya matatizo tunayoyatibu, alafu ikifuatiwa na uvimbe katika ubongo, matatizo ya mgongo na matatizo ya watoto ya vichwa vikubwa na mgongo wazi. Lakini tatizo kubwa sana ni matatizo ya ajali. Takriban asilimia 75 matatizo ya ajali, kuumia vichwa, kuumia, kuvunjika mgongo, ambayo yanasababishwa na ajali. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika kuhudumia wagonjwa ni kwamba wagonjwa wa majeruhi ambao nimesema hapo pale mwanzo kwamba ni wengi sana, takriban asilimia 75. Wengi wakija hawana ndugu wa kuwahudumia, hawana kadi ya bima, hawana hela mfukoni, wanatibiwa bure na taasisi. Na hili limekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu taasisi sasa inabidi itafute hela za ziada kuweza kuwatibia wagonjwa bure. Hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo MOI inapata kwa kitengo chetu sisi cha upasuaji wa ubongo, kichwa, mishipa fahamu na uti wa mgongo, kwa sababu ajali ni asilimia 75 na wote wanatibiwa bure. Tafiti zetu zilizofanya tumegundua kwamba pia hizo ajali, kwa mfano pikipiki wakiwa wanaongoza kuliko magari, naweza nikasema asilimia 99, kama nimezidi sana labda asilimia 90, hapa sina takwimu sahihi, lakini wengi ni pikipiki. Cha kwanza, sheria za barabarani limekuwa changamoto, kwa sababu wakiwa wakipona tukianza kuwadahili unakuta kwamba hawana helmet, hawavai helmet, hawana helmet. Kingine cha pili ni ulevi. Kwa hiyo kutokuvaa helmet, ulevi, hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa hizi pikipiki.
Kwa jina naitwa Vanessa Pope, mimi ni resident kutoka KCMC Hospital, nipo kwenye idara ya upasuaji. Niko mwaka wa 4 sasa. Nimehudhuria hii conference na ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria hii conference. Nategemea kujifunza mengi sana kwenye hii conference kutokana na kesi nyingi za aina ya ubongo ambazo tunapata na pia ajali za uti wa mgongo ambazo tunazipata kaskazini Kilimanjaro. Kwa hiyo natarajia kujifunza mengi sana na pia kwenda kufundisha wenzangu kule hospitalini na ili tuweze kuendelea kusaidia wagonjwa wanaokuja na matatizo kama haya.
Dr. Victor Meza Kiaruzi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili na Sayansi Shirikishi. Ni mshiriki katika kongamano hili la Global Neurosurgery ambalo limeandaliwa kati ya taasisi ya MOI pamoja na taasisi ya Cornell Marekani. Katika kongamano hili limekuwa muhimu sana kwetu kama washiriki wa hili kongamano kwa ajili ya kupata elimu na mafunzo kwa ujumla kwa namna ya kuweza kutibu ama kutoa huduma bora kwa magonjwa yanayohusiana na mfumo wa fahamu pamoja na uti wa mgongo. Kwa hiyo tunaendelea hapa kuanzia leo na mpaka Ijumaa tutahitimisha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutapata elimu ya kutosha na uzoefu zaidi kutoka kwa wataalamu wetu ambao wanawezesha kongamano hili.